Yes, karibu tena mwana michezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani na nje ya soka la Tanzania. Lakini sasa tunazo taarifa ambazo zinahusu kocha Nabi ambaye ameondoka kwenye kikosi cha wananchi. Kocha Nabi ambaye kwa sasa yupo nchini kwao Tunisia mapumziko, ikiwa anajiandaa kwenda kusaini mkataba na KAIZER Chiefs, lakini mambo yamekuwa ndivyo isivyo. Nabi amepewa saa 48 tu kwenda kumwaga wino KAIZER Chiefs. Aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Nasir Nabi amesema ndani ya saa 48 mustakabali wake na KAIZER Chiefs utakuwa umejulikana. KAIZER Chiefs imekuwa ikitajwa muda mrefu kuwa inamtaka kocha huyo, lakini jana akihojiwa na The South African alisema mazungumzo yanaendelea na ndani ya masaa 48 watakuwa wameshamalizana. Kwa sasa ni ngumu kukupa taarifa, lakini tambua kuwa tunaendelea kuzungumza na viongozi wa Chiefs na viongozi wa KAIZER Chiefs kupitia wakala wake wa ndani ya saa 48 tutakuwa tumeshakamilisha na kufahamu nini kitaendelea, alisema kocha huyo, ambapo yeye dili lake na KAIZER Chiefs ni kama limeingia ubaridi fulani hivi baada ya KAIZER Chiefs kushinikiza kuwa kama anaenda aende yeye akiwa na msaidizi wake mmoja, huku kocha Nasir Nabi yeye akishinikiza kuenda na wasaidizi wake wote ambao walikuwa nao katika benchi la Young Africans. Ndiyo maana hata ukisikia zile habari za kocha wa viungo wa Young Africans Helmi Gueldich hadi sasa zimefifia kwamba kuna tetesi huenda akaongeza mkataba ndani ya Young Africans. Ikiwa kuna taarifa zilikuwa zinaibuka kwamba kocha Nabi anaondoka na benchi lake la ufundi kwenda KAIZER Chiefs, huku KAIZER Chiefs wakiwa wamempa masharti kocha Nasir Nabi kwamba hawatampokea iwapo atatua na benchi lake lote la ufundi, na yeye akawapa masharti kwamba na mimi nitakapokuja kusaini mkataba lazima niwe na benchi langu lote la ufundi. Ndiyo maana taarifa zimetoka kwamba mpaka sasa ndani ya masaa 48 hayo yawe yameeleweka, ni aidha Nabi asaini mkataba na KAIZER Chiefs ama atafute timu nyingine tofauti na wababe hao wa South Africa. Ikiwa timu nyingi za South Africa huwa katika benchi lao la ufundi wanashagiza sana wawepo ambao ni makocha ambao ni wazawa wa nchi ya Afrika Kusini. Ikiwa katika benchi lao la KAIZER Chiefs walikuwa wanataka tu kumtimua kocha mkuu ambaye ndiye walikuwa wanataka kuvunja naye mkataba, lakini kocha Nabi ameipa wakati mgumu KAIZER Chiefs kwa masharti yake ya kutaka kuingia na benchi lake lote la ufundi. Lakini kubwa zaidi, kocha Nabi naye amejikuta kwenye wakati mgumu, dili ambalo alikuwa anaona akitangaza tu kuondoka Young Africans basi atakuwa amekwisha kupata ahueni ya kusaini mkataba kwenye klabu hiyo. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Nabi akihojiwa kupitia The South African alisema ndani ya saa 48 zijazo basi ataweza kuwa amemalizana mazungumzo na KAIZER Chiefs, na mambo yatakuwa ni mawili, kusaini mkataba ama kuachana na kuifundisha klabu hiyo ya South Africa na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa maana kocha Nabi kabisa dili la kuingia na benchi lake la ufundi limeshindikana.